Mwizi anakuja nyumbani kwako anakuibia, alafu anakufukuza. Ndio kinachofanyika hapa, kama unavyoona jeshi la polisi na tufanyia. Sisi tumetoa hela zetu, waje viongozi wa TFF hapa waje kutuambia sisi hapa hela zetu zinarudi vipi?
Na tumeona katika taarifa yao hakuna kwamba ni aina gani ya pesa ambazo zitarudi kwa nyinyi mashabiki ambao
Hawajaweka hiko kitu. Kwa taarifa yao ukianza mwanzo wanakuambia Simba walikuja hapa kufuata utaratibu. Yaani wanataka kuwasiliana na uongozi wa uwanja. Mwisho wa Kiswahili wakaongeongea maneno yao katikati chini ndio wamekuja kusema mechi wameahirisha pasipokuwa na sababu za msingi zozote. Kanuni zipo. Umezuia kufanya mazoezi, kanuni zipo kwa yule aliyekuzuia, faini zipo, sio kutokuja kucheza mechi. Sasa haya, umekaa mpaka saa 9 ndio kuja kusema kwamba mechi imeahirishwa. Sisi tumeshatumia gharama, tumeshakuja hapa na tumeshaingia humo ndani. Leo hii polisi wanakuja wanatufukuza sisi ambao tumekuja hapa na hela zetu, hatukuja kwa bahati mbaya.
Kwa walianza kuwafukuzia tangia ndani ya uwanja.
Wameanza kule kwamba tutoke. Sisi tukatii, tumesogea huku. Huku nao wanakuja kutufuata, wanasababisha vurugu, ukiona watu wamemwagiwa vitu. Umeona watu wamemwagiwa vitu, wameshapata hasara bila sababu yoyote. Hakuna aliyefanya fujo wala hakuna nini. Sisi tunachotaka sisi TFF waje hapa watoe tamko lao rasmi. Jamani, tumuone Karia au kiongozi wote aje hapa asimame pale na maiki zake. Jamani, tunaomba radhi moja mbili. TFF hakuna sehemu imeomba radhi. Hakuna. Ina maana sisi mashabiki tunageuzwa ni wajinga kiasi gani?
Kwa mantiki hiyo timu zenu wenyewe ndio zinawagharimu.
Sio timu, ni uongozi wa TFF.
Kwa sababu mmoja alisema leti timu, mmoja anasema mpaka hivi sasa wanaleta timu.
Ni uongozi wa TFF.
Timu yenu wenyewe wanakuambia wao timu yao wanaleta.
Ni sahihi kwa sababu hawana kosa lolote.
Hiyo mechi wanayosema hiyo mechi
Hawana kosa lolote. Yaani Yanga wako sahihi, hawana kosa lolote. Hawezi ukaita basi hapa usiku, umekuja hapa basi lenyewe la wachezaji lina wazee tupu. Hamna hata mchezaji hata mmoja wa akiba kwenye gari.
Wanakuambia nao hawakuja kufanya warm up wazee.
Sasa warm up wazee wanafanya warm up. Mbona Yanga hawajakuja kufanya warm up hapa? Mbona dabi ya kwanza hakuja kufanya Simba warm up wala Yanga hapa? Tumetoka Victoria tumekuja hapa na wametoka walikotoka tumekuja kucheza dabi hapa.
Waambia huja kutegua mitego.
Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo sio sahihi tunachofanyiwa. Sisi mashabiki tunakosa kuthaminiwa wa nchi hii. Wanatuhamasisha tuje uwanjani, lakini kile kinachoendelea kuna kipindi hatutakuja kabisa na mpira wetu tutakufa.
Hichi kinachoendelea lilianza la Ally Kamwe likapita, likaja la Simba kuzuia likapita, leo mchezo unaahirishwa.
Ni udhaifu wa juu uongozi wa mpira Tanzania. Wana udhaifu mkubwa sana. Sheria zipo, kila kitu kipo.